Nataka kurejea kwenye Azimio la Arusha.
Azimio la Arusha ni sehemu ya misingi ya Chama cha Mapinduzi. Unajua tunaanza TANU mwaka 62, TANU na Raia, Mwalimu aliandika. Mwaka 62 tunakuja tuna na katiba ya TANU. Katiba ya TANU inaeleza misingi. Katiba ya TANU tukaona hapana, hebu tuboreshe zaidi, tukaweka Azimio la Arusha. Katika Azimio la Arusha mle ndani tuliweka mambo kadhaa, yako maeneo kama manne matano. Tunazungumzia uchumi, tunazungumzia namna tunatakiwa tuendelee, lakini kikubwa zaidi tunazungumzia maadili na miiko ya uongozi na utumishi wa umma. Miiko, mambo gani ni mwiko kufanya kama kiongozi. Tukaona hiyo haitoshi. 67 hiyo. Tukasema hapana, mwaka 71 tukatoka na mwongozo wa mwongozo mwaka 71, mwaka 71 ambao msingi wake ilikuwa kukumbushana, jamani, tulipata uhuru ili faida tunaitengeneza kama taifa la Tanzania inufaishe watu. Tunakumbushana tulikotoka, tulipo na tunakotakiwa kwenda. Lakini tukaona hapana, lazima tuendelee kukumbushana. Kwa kwenye CCM kuna utamaduni huu. Mwaka 81 tukatoka na mwongozo mwingine, tusema hapana, inaonekana kwa sehemu wenzetu wengine hawatuelewi tunakotaka kwenda. Hapo tunakumbushana misingi ya CCM, kukosoana, kukosolewa, kukosoa ni misingi. Tunakumbushwa kwamba kwenye CCM wanachama wetu lazima wawe, Kiingereza wanasema articulate, au Kiswahili wanasema wawe wana uwezo wa kujipambanua, kujifafanua, wasome sera zetu, wasome mikakati yetu, waweze kuchambua na kujadiliana kwenye ngazi ya shina, wawe na mijadala kule, ili mwana CCM akisimama akaongea, unasema huyu ndio nilikuwa namzungumzia, na ndio anachosema ndio kitu hicho. Kwenye taasisi za serikali hakuna mazonge mazonge. Tunachotaka kukisema sasa hivi, tunataka watumishi wetu hawa ambao ndio engine kwa kweli ya serikali yetu wafanye hivyo kwa sababu ndani ya mioyo yao wamejiambia, mimi ninapata mshahara unaotokana na kodi za watu hawa, kuwahudumia kwa unyenyekevu, kwa nidhamu, kwa haraka na kuwapatia haki zao kwa wakati, si tu ni msingi wa ubinadamu bora, lakini hata Mungu wako atakubariki. Kwa hiyo nataka tuiweke vizuri. Kwa haya yote haya yapo katika mstari. Uwezo wa serikali kukusanya hela umeongezeka sana. Kwa haya yote ukiona hivi ni kwamba tuko makini. Na kwenye chama haya marekebisho makubwa tunakuja, wanasema matajiri wanatusaidia kwenye CCM. Tumesema matajiri wenye mikono michafu hatutaki pesa zao. Chama hiki kina mali nyingi, lakini kwa muda mrefu tumekuwa tuna changamoto katika kusimamia mali hizi kuhakikisha kwamba zinaleta tija.
Kwa sasa mnataka mzisimamie ipasavyo.
Tuna majengo, tunataka kusimamia ipasavyo, na chama hiki kitakusanya fedha ambayo kitajiendesha chenyewe. Na hii ajenda haijaanza leo, isipokuwa kipindi hiki tunaifanya kitofauti kwa sababu
Sambamba na hili, nakumbuka wakati wa mwenyekiti aliyepita Jakaya Kikwete, mara kadhaa alikuwa anaongelea swala la kutenganisha siasa na biashara, lakini halijafanyika katika kile kiwango ambacho tuseme sasa limeanza kutekelezeka.
ndio
Ni kitu ambacho na nyinyi mnakibeba, kwa sababu katika misingi hiyo ambayo mnasema mnataka muisimamie, inaonekana pia mnataka watu ambao ni wasafi, lakini wanaofuata misingi ambayo inahitajika ndani ya CCM, mfanya biashara na siasa. Nyinyi katika mtazamo mpya wa kichama mnalichukua vipi?
Yako mambo mawili, na hili umeona tunazungumza kwenye halmashauri kuu. Tunataka cheo kimoja mtu mmoja. Kwa kimsingi tunachosema tena, hatuchukii wafanyabiashara na matajiri, tunachukia watu wasio waadilifu, waaminifu na wenye mikono michafu inayohusika na rushwa, dhulma na mambo kama hayo. Na tunapenda viongozi wetu kwenye Chama cha Mapinduzi waishi na kuwa na mwenendo bora. Kwa kama ana biashara yake, awe mfano bora, awe mfano bora. Lakini naiona CCM inayoendelea mbele, itafika pahala tutasema jamani, sikiliza, kama uko una majukumu mengi kwenye biashara yako kiasi kwamba huna muda wa kutosha kuhudumia chama chetu na wanachama wake na taifa kwa ujumla, ni bora ukachagua moja.
Moja.